Kamiti is my name. And let me tell you this time round, hapa kuna ushuhuda ambao utakushangaza na utashangaa na utashangaa sana. Sasa hapa ni Juja na niko na Bwana na Bi Lucas, and without forgetting ya kwamba the couple is serving the Lord, kwa sababu Lucas ni mchungaji, na kile ambacho kimetuleta hapa ni kwamba tarehe 9 mwezi wa Novemba mwaka 2019, Lucas, kama vile ambavyo nimekueleza, ni mchungaji, alipatwa na tukio la kummaliza, lakini Mungu hakuwa amemalizana naye, and that is why he is here with us today. Mbona nasema ya kwamba ni tukio la kumaliza? Ilikuwa ni ajali ya kushangaza, na hata vile ambavyo yuko hai ni mkono tu wa Mungu tu. Nafikiri kwamba ukiangalia baadhi ya picha ambazo unazitazama kwenye kio cha runinga yako, you can already see it was just a tragic thing. Alikwenda mpaka ICU, akakuwa mpaka na ear, inaitwaje ile amputation, yeah. But okay, Bwana Nabii Lucas, tumeshukuru sana kufika hapa na kupata makaribisho mazuri tu na kusikia huu ushuhuda ambao ni wa ajabu, kwa sababu ni kudhihirisha ukuu wa Mungu na vile ambavyo aliweza kukuonekania kwa njia iliyo kubwa.
Yes, sir. Yeah. Sure. Mm. Man. Yeah.
But nafikiri kwamba tukienda tu moja kwa moja, it was on 19th November 2019.
Mm. 9th November. Yes.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nimetoka Juja naenda Thika.
Aha.
So I was to meet my good friend.
Okay.
Nilikuwa upande wa Juja, so kabla matatu nichukue ile matatu, there was a speeding vehicle. Ilikuwa na couple ambao eyewitnesses wanasema walikuwa walevi.
So ni Thika Road.
Thika Road.
Okay.
Yes. So ikakuja ikiwa speeding ikanigonga. Alafu vile ilinigonga naambiwa nikarushwa some few meters, na Mungu alisaidia kwa sababu kulikuwa na gari ambayo ilikuwa imepakiwa hapo.
Okay.
So dereva anasema aliona viatu kwanza, alafu akaona mtu ambaye ako juu. Saa Mungu alisaidia kwa sababu sikugonga bonnet
Okay.
ama zile chuma zinakuanga kwa barabara. Nilienda nikaenda nikaingia kwa chini ya gari. So wale walinitoa wali have kuichukua juu.
The car. The one that was parked.
Yeah, because yes, I was stuck in there.
Uligonga ukaenda kama umeingia chini ya gari?
Nilienda nilirushwa juu nikaingia chini ya gari.
We.
So nika slide na upande wa right. That is why mtazamaji akiangalia upande wa right, hapo ndipo maumivu yangu ama majeraha ilikuwa, because vile nilislide hapo, yule ambaye ni eyewitness walinichukua waliniambia hata sikio waliacha hapo chini.
Yeah.
Yes, so wakanichukua. Thank God kulikuwa na police station iko karibu sana, so sikuongea habari na police station.
Aha.
Wakanichukua wale ofisa wa polisi wakanipeleka Thika level.
So sasa hiyo hujijui wewe.
Sijui, nimekuwa unconscious. Wakanichukua akaambiwa, actually this was the statement ambaye huyo eyewitness alituambia ya kwamba aliambiwa, wewe mchukue, akifika Thika ni Mungu, kama hatafika we had tried our level best. So thank God nilifika Thika, alafu wakanihudumia ni ile first aid because hawajui mwenyewe, hawajui familia, hakuna mtu ambaye anajua what have happened because my wife
And by that time simu yangu ilikuwa off.
Yes.
Ooh, ehe.
Na sasa watu wa hapo karibu ni mimi walikuwa wanajua, so they went to my house, wakapata siyuko, wakajaribu kunipigia hawanipati kwa simu.
Yes.
Where were you?
Nilikuwa Ruiru wedding fulani.
Aha.
Arrows.
Oh, it was on a Saturday.
It was on a Saturday.
Yes.
Ehe.
So ilibidi alipofanyiwa first aid akawekwa hapo.
And alipogongwa ilikuwa around 3:30 PM.
3:30 PM.
Na mimi kufika kwa nyumba it was around 1 7 7, sorry, PM. So nilipofika, my first born was 9 months by then. Nikakumbuka nilikuwa nimeacha pasta kwa nyumba na sikubeba ufunguo. So nikamwambia, nikaambia jirani, naomba unisaidie na simu nipigie bwanangu, maana simu yangu ilizima na sina funguo. So since they knew,
Ah, ehe.
Yeah, walijua.
Habari ilikuwa imeshafika huko.
Yes.
Yeah. So ilibidi wakaniambia, ingia kidogo sababu kuna baridi nje, tutakupatia. Na hapo ndipo waliniambia pastor alipata ka accident kidogo. Hey, ako wapi? Ako Thika level 5. So I called my dad and I called my father-in-law. Na hapo ndipo his dad alikuwa na two brothers walikuwa na meeting mahali, wakakuja wakatoka Kamwangi, it is in Gatundu, na mimi nikatoka Juja, so twende tupatane Thika mahali Lucas alikuwa. Na tulienda na tukapata hakuwa hali mzuri hata kidogo, sababu wenye walifika wa kwanza walikuwa wanatafuta Lucas. Alikuwa casualty, but wakimwona hawangemfahamu. Ya, alikuwa amefura, mkono imefura, ilikuwa imefika huku.
Damu.
Ya, damu, amefungwa.
Nataka uone ya kwamba hii ni strategy ya adui because nimegongwa around 3:30 PM na my wife simpati na simu.
Can you imagine?
Alafu anakuja anajua around 7.
Kutoka saa 9.
Yes. Na walinifanya first aid. Saa hiyo kuna go slow kwa hospitali. So such things are ni za kuonyesha prove a point, eh? Wakati the workers they are agitated. So vile kufika saa vile walijua what have happened, hakukuwa na ICU. Case yangu iliambiwa ni ICU case, lakini hakukuwa na ICU bed Yeah, available.
available.
Yes. So there was intervention, kukapatikana St. Francis Kasarani. But ambulance tena ikakosekana. Thank God wakaingilia pia, ambulance ikapatikana. Vile
Ambulance pia ikipatikana, tukaambiwa lazima tuende na deposit 150,000. This is an emergency case. Anafaa kuwa ICU already. Ametupa wakati mwingi pale kabla awekwe kwa ICU. Ni usiku, it was almost midnight.
And all the confusion and all the shock.
Shock, Yeah. So watu wenye walikuwa wamefika juu, sasa watu waliendelea kusikia what had happened. So waliofika wakachanga pesa. Unfortunately haikufika. Ilifika 84,000. Lakini God intervened. Maana St. Francis mahali alikuwa aende, daktari mmoja alikuwa anajuana na familia. Akasema atasign na mshahara yake. Familia isipoweza kulipa atolewe kwa mshahara. So tukaenda na akawekwa kwa ICU past midnight.
Kwa ICU. Yes, but remember niligongwa 3:30, around 3:30 p.m. Sana weko kwa ICU past midnight. Now my dad, out of concern, akauliza hali yake iko aje. Kaambia what we are doing right now tulikuwa supposed kuifanya 5 hours ago. So thank God ya kwamba waliniweka na situation ikakuwa si mzuri. The following day vile ilifika, watu wengi sasa wamepata habari na I believe kuna kitu Mungu alifanya. ICU normally watu hawaruhusiwi kuingia, but hapo by divine intervention na njia za Mungu Watu walikuwa na wawili wawili, so waliingia wengi. And the funny thing, vile watu walikuwa wananiona, maybe my mom alifaint because hali ile alikuwa ameambiwa niko si hivyo alipata. It was severe. And I thank God because nilikuwa na injury kwa brain because vile nili slide kwa sikio ilifikia brain na kwa kuwa na blood clot.
That was a very serious impact.
Yes. So hiyo
And the conscious level alipofika ilikuwa 5.
5.
Yeah, na tukaambiwa normal inafaa kuwa 15.
Au. So 10 less.
na ile Was I think ile was tuliambiwa inafaa kuwa 3.
3.
So tukaambiwa kuteremka ilikuwa rahisi kuliko kupanda.
Kuliko kupanda.
But tulikuwa tunajua yule Mungu tunatumikia. I had faith in God. I had no doubt, no hata kale kadogo hivi. Nilikuwa najua huyu ni mtumishi wa Mungu, ile kazi iko mbele ni mingi. Mungu alininenea kumhusu na sasa tulioana 2018.
We were barely 2 years.
In marriage.
Yes.
We did a wedding on 2018 18th, 2018 April.
Yes.
So ni 2019 November. Lakini nilikuwa hata sikuwa na doubt. Nilikuwa najua ataamka. Actually akiwa hapo, because alifanyiwa sedation. Kaambiwa akili zilikuwa zimechoka sana. So alikuwa asimamishwe function zote. Nilikuwa tunaenda namshika. Namwambia amka. Utuambie vile Mungu anasema. Amka, kazi yako ni mingi. Na nikaanza kudeclare, nikasema walipoua Yesu, they thought they had won. Little did they knew ya kwamba ile ushindi Yesu alitoka nao.
Oh, yeah.
So nilikuwa nasema shetani ata regret because this is the servant of God. Na vile sasa amefanya hivyo ama ameguza maisha yake. Sisi watumishi, sisi waombezi, kanisa la Mungu ni kusimama na kusimama na yeye. Na watu waliomba. People prayed, the church prayed, the family. Na amesema alikuwa na clot.
Yes.
Yeah, alikuwa na clot na tulikuwa tumeambiwa atafanyiwa surgery Within 3 days.
Within 3 days.
Within 3 days.
So believers prayed. They thank God because watu waliamshana, tukaanza kuomba, and then siku ya pili kakuwa ile imedissolve kidogo.
The clot.
Yes. Alafu ya tatu sasa ile kabla daktari naende kwa theater ikadissolve yenyewe.
Yenyewe tu.
Yes.
Through prayers.
Yes. So there was no brain surgery. So that is a very powerful testimony. Singesikia, lakini daktari alikuwa anawaambia ya kwamba hata mkiingia kwa pale kwa ICU msiongee, yani hata kama mtaona ni kama amegongwa sana msiseme because anasikia, brain yake anasikia. And my wife was there to ensure the compliance of the same.
No negativity there.
Yes. So hata mtu angekuja aseme astuke, ningemwambia hapana. Mwambie utapona. Know that because my brain was active. Though I was unconscious, brain ilikuwa ina comprehend what was going on. Yes.
Wow.
I remember on Monday, alikuwa amegongwa on Saturday. On Monday nikaenda kununulia mtoto vitu naweza mpikia. Na nikasikia watu wakisema, hey, pale kuna mtu aligongwa, alikuwa amevaa hivi na hivi lakini alikufa.
Igua.
Nikagoja tu waende, nikawaambia hapana. Huyo ni my husband na ako uhai na anaendelea vizuri, ako ICU. Yeah, watu walikuwa wanasema ashaenda lakini alikuwa uhai bado. So I remember after 3 or 4 days nikaambiwa ya kwamba niende pete yake. Juu alikuwa na blisters kwa vidole. Na nilipoendea ndio nakumbuka ndipo nilipewa ripoti nikaambiwa hana sikio moja.
Oh, yeah. All along you didn't know.
I didn't. Juu alikuwa amefungwa. Singefikiria, singejua. Kaambiwa aligongwa side ya right, brain ikaafektiwa, sikio moja hana, alikuwa na collarbone dislocation na alikuwa na multiple fractures on the right hand na alikuwa na nerves ziliafektiwa, speech nerves and kwa mguu. So hata after that hangesimama.
That's what you were told.
Yes. So we continue believing God for his healing. Na alipoamka siku yenye tulikuwa tumeambiwa sedation itaisha ama hiyo period ya sedation itaisha, tulienda wengi, watu walikuwa wengi. Sasa wakigoja amke ni kama alikuwa afufuke. So lakini tulipoenda hakuongea, na I remember the desperation we had juu with the sisters tulikuwa tunasema, hey, ni kama ako na tumachozi hivi, kwa hivyo ni kusema ni kumaanisha alikuwa amefungua macho. Yani hata tumachozi tulikuwa tunaona ni breakthrough. It was a miracle. Na tulipoenda sasa tuliambiwa siku fulani ataamka. Tumeshida huko from morning, giza imeingia, tume home. Ai, and we were like, si daktari alisema ataamka, kwani kunaenda nini? Lakini the sister pamoja na family friend wakarudi. Hey, wakilia wakasema, hey, kwani kunaenda nini? Na juu wamerudi tu wakiwa wawili, daktari akawaruhusu wamuongereshe na akachukua mkono akashika sister yake. Hey, they cried, wakapiga magoti.
A miracle.
By that time wengine tusha home juu sasa ni kila watu na njia zao. So wakashuka and they started calling people. Lucas ana move mkono, amenishika. Hey, the following day nilikuwa nauliza
Itafika saa ngapi?
Yeah. Nitoke niende. And we thank God.
Wow.
We thank God.
I think ni ile tu brain, eh? It is conscious, najua what is happening, but mi sijui hata nikuwa kwa ward the first few days sijui nini inaendelea.
Ulikuja kujua what is going on after how long?
Nikiwa kwa normal ward, because nilikaa kule ICU, HDU nilikaa for 2 weeks, eh? Normal nilikaa for 1.5 months. So after maybe 2 weeks ndivyo nilikuja kuelewa vile kunaendelea, because I believe the first few days hata walikuwa confused because singeongea nikuwa coherent, as in, yani my thinking line, because I remember nikiuliza my wife, mtoto wangu ako wapi? Remember I have one kid, eh? He was 9 months then. So now ananiambia ako nyumbani. Amwambia si anaitwa Lemuel, eh? Nimwambia si Lemuel, kuna mwingine, na actually nampatia jina ambayo tunamuita.
Ala.
Alikuwa amenilalia kwa mkono. And then I remember her telling me hatuna mtoto mwingine. Namwambia no. My mom alikuwa hapo kwa kitanda, akaambia my mom, simwambia hatuna mtoto mwingine. My mom kwenda kuniambia, kamwambia ebu ni excuse mniachie my wife because nataka kuhakikisha my kid ako wapi huyo mwingine. So wakaenda, my wife akaniambia hatuna mtoto mwingine. Nikamuuliza na yule alikuwa amenilalia usiku wote na alikuwa amelia. Remember mkono sikuwa nimefungua, kulikuwa na multiple fractures, but sikuwa nimefungwa na bandage because nilikuwa na wounds, vidonda kubwa. So lazima, na ndiposa nikawekwa ile inaitwa external fixation aerial ili ishike. So mkono ilikuwa imevimba. Kumbe mimi akili inaniambia ni mtoto amenilalia.
Ni mtoto.
Yes, usiku wote.
Actually, I tried to tell him, hapana, inaweza kuwa ni mtoto wa kiroho. Hey, Naye ananiambia hapana, we have two boys. Kuna huyu wa kwanza Lemuel na kuna mwingine. Ai, nikamwambia hapana.
Kai.
Na nilikuwa mpaka na jina yake, nilikuwa namuita Elijah Prince.
Prince.
Prince, my big brother anaitwa Prince, eh?
Yeah.
So you know the Kikuyu traditions, kuna vile naming after.
Yeah.
So mi naona huyu nimemname after my brother Prince. Initially sikuwa nimeelewa impact ile because nilikuwa nimelala kwa kitanda and then they will come visit me and all that, eh? But one day nilipelekwa na wheelchair, nikaenda, nilikuwa naenda kuota jua, so nikajiona kwa vioo
Yes.
hizo za lift, kajiona sina sikio vile niko, ikanigonga sa hiyo impact, nikashangaa, what, why Lord, why? Because I remember hiyo usiku, remember niligongwa on Saturday, usiku on Friday nilikuwa maombi, nilikuwa kwa mkesha wa maombi pale Ruiru kwa baba yangu ya kiroho anaitwa Reverend Victor Gabriel.
Yes.
So tulikuwa hapo and I cried for God. I cried to God, eh? So ndio nilishangaa saa vile nimejiona kwa wheelchair, sina sikio. I mean, what is happening? But all in all, Mungu alinipatia ile comfort, eh? Na nikakubali nikakubali vile kunaenda.
Mm. Yeah.
Na I thank God because nakumbuka kuna mtu ambaye tulikuwa na yeye ICU, and then my family wangekuja wamuone, ni yeye alikuwa anawaambia vile Lucas anaendelea.
Aha.
Saa wao wanaomba, I wish Lucas anaweza kunywa soda kama huyu. She was talking but she was there.
Yeah.
But the unfortunate thing, yeye alikufa. So I remembered that story. Sasa nimeambiwa, nikaona kuna mkono wa Mungu.
Yeah. Yeah. Amen.
And so that is how I digested the whole thing.
Yeah.
And then nikaona Mungu anafanya kazi.
And so now ukafika now the point ya kufanywa reconstruction ya your ear.
Yeah.
What else now that has been done now that we can see you the way you are?
I think ile ya kwanza ni hiyo chuma waliweka kwa mkono and then nikadischargiwa. Huo usiku wa kuamkia kudischargiwa nilisikia uchungu sana and I was almost losing hope. Kauliza what is happening, but I remembered that faith must be tested.
Oh yes.
So nikajiambia hii ni kujaribiwa. Usiku hiyo siku ambayo ili the next day nikadischargiwa. Yeah, na because I used to tell people Christmas sikuli.
Nikiwa hospitali mimi.
Yes, and it happened on 23rd nikaachiliwa.
Oh yes.
Yes.
Now umefanyiwa reconstruction after baadaye.
Yeah, baadaye nilitoka nikiwa na wheelchair nikaenda nyumbani. Thank God nilitoka wheelchair after 3 months and then nikaenda kwa walking stick and then nikaenda Kenyatta National Hospital and nikafanyiwa first and second years reconstruction surgery.
Yeah. Yeah.
Yes.
And here you are today now.
Here I am today.
Naweza taka kusema ya kwamba kuna Mungu mbinguni na aliyeanzilisha kazi njema ndani yetu. He's so faithful to see it in completion. So naweza taka kusema ya kwamba do not stagger in faith. Do not stagger in God's promises. Yeye ni Mungu mwaminifu na atakushika mkono up to the malizie mwendo. So naweza taka kusema usistagger, usikuwe na doubts. Usikuwe na doubts. Kuna Mungu, Mungu ambaye hata kama uko chini, hata kama hakuna mtu anaweza juu by that time, ile time, ile hali mume wangu alikuwa, hakuna, hata kama kuna mtu anatupenda sana hawangeweza kutusaidia.
Sure.
It was just God holding on, having faith in God, praying without doubt.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Na hakika Mungu ni mwaminifu na huonekana.
Amen.
Amen.
Amen. So when you see him, you see a miracle.
Amen. Is a miracle.
And a real one.
A real one. Alipo dischargiwa, I used to feed him.
Kila kitu juu the hard, hakuna kitu ingefanya.
Haiwezi move. Yeah.
Hata kubrush.
It was another issue.
Kubrush ni mimi na brush everything.
Everything. Ningetaka kuencourage mtu ambaye ako katika hali ambayo inakaa contrary na the promises of God.
Oh yeah.
Because unaweza jipata kwa mambo ukiangalia vile Mungu amekuahidia inakaa otherwise. But I'm telling you, there is a word that kept me going, that God knows know them that are his. Mungu anajua walio wake.
Yes.
And so hakujalishi hata kama people have written you off, kujalishi kama watu wamechoshwa na wewe, kuna Mungu mbinguni.
Amen.
And he will come through for you. Just hold on. Hold on. Keep on declaring it is well with the righteous. No matter what happens, kuna Mungu ambaye he is coming very shortly to help you in the name of Jesus.
Amen.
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 Glory to the Lamb of God.
Yeah, by the grace of God, nilikuwa nataka nikigongwa, nilikuwa niko almost kufungua kanisa Juja because I had a vision to open a church. But then it happened. But after that, vile it was last year but one, kasikia no, the vision haijakufa. Because haijalishi what may happen to you, the vision is still there.
Oh yeah.
And so April last year, nikafungua kanisa Juja, and we are there now. It's 9 months or so.
Yeah.
And we thank God for the victory.
Amen.
So the vision never died.
Hallelujah.
Hakujalishi vile shetani alikuwa amejaribu kufanya, just hold on to what God
Oh, that is what the devil had seen and he was trying to fight. He's defeated.
Exactly, because Juja, Juja alikumbuka ni pahali ambapo kanisa iko.
Yeah.
The vision was there. So, and that is why he tried to eliminate my life.
Oh yeah.
But I thank God we are there. And I thank God for another testimony. Mimi tulikuwa na kijana mmoja. But now tuko na kijana na daughter by the name Comfort.
Amen.
Because God have comforted my family.
Hallelujah. Oh, glory to the Lamb of God.
Yes, amen. Amen.
We, sasa mi naitwa Kamiti and Mungu ni wa maajabu na Mungu ni mwema. And you see, tumeishi kuhubiriwa kwamba the devil fights potential. He had seen ya kwamba that vision of opening a church in Juja, it won't happen. And he came na akafikiria kwamba ameshinda. Kumbe alikuja akiwa amechelewa.
Amen.
Hata wewe kama uko na wito ndani yako, usife moyo. Even if you have been told so many things, those reports that have come to you. So, God bless you so much. Kuwa na usiku mwema kesho ndani ya Raushwa kutoka hapa Juja. Kwa heri.